Wanaharakati wa kutetea masuala ya elimu wanamrai Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kumtangaza Janet Memusi kuwa balozi wa elimu katika jamii za wafugaji. Picha za msichana huyo wa darasa la tano akilisha mifugo huku akisoma zilienea mtandaoni na kuzua mdahalo. CHRISPINE OTIENO alizuru nyumbani kwao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Lepolos, maeneo ya Kilgoris, Transmara Magharibi. Hapa ni nyumbani kwao msichana wa darasa la tano aliyezua gumzo mitandaoni alipoonekana akisoma kichakani akichunga ng'ombe kijijini. Janet Memusi mwenye umri wa miaka 13 ana mazoea ya kusoma kila mahali. Dhamira yake ni kukwamua familia yake kutoka kwenye lindi la umaskini. Ni kitinda mimba na ndugu zake hawakufaulu kwenda shule za upili licha ya kupita kwenye mitihani yao.
Memusi akiwa mdogo, wakati niliweka yeye shule na nursery, alikuwa anakaa mtoto mrefu. Anakuja tu ndani ya nyumba, anakula lunch, anaenda na vitabu nje, anaenda kucheza na vitabu.
One evening I was going for a women meeting in our village, and passing by, I see this girl herding cows in a field with other boys. She was the only girl.
Huwa kidedea darasani na ni kielelezo chema katika kijiji hiki.
Anachezea namba 2, namba 1, namba 3.
And we wish Professor Magoha to make her the education ambassador of this county.
Lakini unapata Memusi anaenda kuchunga ng'ombe sababu anafanya kazi yote, hakuna kazi anabagua.
Memusi anatuelezea kuwa ndoto yake ni kuwa polisi wa ngazi ya juu kusaidia kuimarisha usalama katika jamii.
In Turkana and Pokot, those sides, you find children with guns, and Memusi is carrying a book and herding cows. This should be a strong message to pastoralists.
Mi nataka kuja kukuwa askari ili nichunge watu.
Hatua ya Janet kwenda malishoni na vitabu vyake ni dhihirisho tosha kwamba elimu ya mtoto msichana katika jamii ya wafugaji inazidi kukumbatiwa na wengi. Dhamira yake ni kutumia elimu hiyo kubadili taswira sio tu katika familia yake bali katika jamii ya Wamasai. CHRISPINE OTIENO, runinga ya Citizen, Lepolos, Transmara Magharibi.